Pia Bando ameweza kudondosha ni remix ya hii hapa ngoma, and of course ameteam up na Genius kutokea pale kipande cha Kenya, namzungumzia King Kaka kunako hii hapa remix. So tumepiga story na Bando anatusanua kuhusiana na namna ambavyo alifanikisha kolabo kati yake yeye pamoja na King Kaka kutokea pale kipande cha Kenya. Ni mchizi aliomba kolabo ama ilikuwa vipi? At same apart from King Kaka, watu wengine kutokea hapa hapa nyumbani maybe walimcontact kwa ajili ya make sure kwamba wana jump in kunako hii hapa ngoma.
King Kaka alihitaji collab tu, lakini I respect it kwa sababu inawezekana hii nilitarajia wangeiomba wasanii wakubwa wa Tanzania, lakini wengi wao ambao yani, lakini upendo umetokea Kenya. Kwa hiyo ukiona love inatokea Kenya, maana watu wameona kitu kikubwa na kina deserve kufika sehemu. So I appreciate King Kaka kwa matakwa yake na upendo wake juu yangu, that's why tumeweza kufanikisha hili jambo. Walikuwa wengi, lakini asilimia kubwa hawakuwa na impact kwenye huu wimbo, yaani kwamba hawezi kunivusha kutoka mimi nilipokuwa kwenda sehemu nyingine.
Yes sir, that's Bando MC bana. Shout out to King Kaka, yeye ndo mtu ambaye aliona hiyo potential kuna ngoma ya kwake Bando, lakini at same Bando mwenyewe aliona potential ambayo yuko nayo King Kaka. To me, naweza nikabet kwa nini King Kaka aliweza kujump in. Moja kati ya wasanii ambao
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe FM TZ. Subscribe, comment, like and share.